Za maisha na Saadat TV.
Mpokee kwa makofi ya kutosha. Huyo ndio mlezi wa tawi la Kawawa.
DJ, asante.
CCM oye! Kina mama Shumata, watoto oye! Viongozi safi, tawi la Kawawa safi, UWT moto moto. Asanteni sana kwa majina, naitwa Maria Sebastian, ni mwenyekiti wa uchumi, uwezeshaji na fedha UVCCM Taifa. Ninayo furaha kufika kwenu hapa na kukanyaga ardhi hii ya Wazo, Kawawa au Madale, sio? Madale, Kawawa. Kwa kweli na furaha pekee imempendeza Mwenyezi Mungu nikanyage ardhi hii nishiriki na nyinyi sherehe hizi za UWT pamoja na maadhimisho ya UWT baraza au mkutano mkuu. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT kata pamoja na katibu wake, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT tawi pamoja na katibu wake, Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi la Kawawa pamoja na katibu wake, na wenye viti wengine pamoja na makatibu wa matawi mengine, natambua uwepo wenu kwa heshima. Viongozi wa kamati za utekelezaji matawi pamoja na kata, natambua uwepo wenu kwa heshima. Natambua uwepo wa kina mama wote kutoka Madale, kina mama kutoka tawi la Kawawa pamoja na kina mama waliotoka matawi ya jirani, watoto na vijana na kina baba wote walioshiriki kama walezi, kama kamati za utekelezaji. Kina baba hoye! Baada ya utangulizi huo, nipende kusema mambo machache. Nimekaribishwa kama mgeni rasmi, lakini naona nimepata heshima kubwa zaidi kutoka kwa mwenyekiti wa kata. Naona nimepata uteuzi wa ghafla. Mwenyekiti oye! Naona nimepata uteuzi hapa wa ulezi wa tawi la Kawawa. Kawawa oye! UWT oye! UWT moto moto! Tupo pamoja, nimelipokea kwa heshima na taadhima. Naamini wapo walezi wengine katika tawi hili, pengine utawatambulisha au watajitambulisha ili nipate kujua walezi wenzangu ni kina nani. Wanasema ukiingia ugonge hodi, usije ukaingia chumba ambacho si kinachokufaa. Naomba walezi wenzangu wa UWT tawi la Kawawa msimame niwaone. Walezi oye! Huyu ni katibu wa chama tawi la Kawawa. Sasa hii ikawa short, katibu hodi. Internet ni kitu cha maendeleo dunia nzima, kinatakiwa kiwe upgraded kila siku kiongezeke, lakini na sisi tutafute pia namna ya kucontrol maisha yetu sisi na watoto wetu na familia zetu na waume zetu, ili tuweze kuyafikia maendeleo tukiwa na amani, utulivu na heshima ndani ya familia. Familia yenye amani na upendo ndio familia inaweza kuwa na uchumi bora. Uongo uongo?
Umeamka una kisirani, hebu niambieni, utakwenda kutafuta fedha, itawezekana? Umeamka una kisirani, hata kama una biashara basi kile kisirani hata kwenye biashara kinahamia. Customers ambao ulitakiwa uongee nao vizuri ili kesho warudi tena, unamfukuza customer na maneno makali makali, sababu umekorofishwa ulikotoka. Kwa hiyo niwaombe kina mama wenzangu, tuzingatie malezi bora yenye msimamo wa kifamilia ambayo yako chini ya uangalizi wa uongozi. Wa kwanza ni uongozi wa familia. Tunayo serikali ya mtaa. Ninarudi kwako mama yangu. Serikali ya mtaa ni sehemu muhimu sana kwenye jamii. Serikali ya mtaa ndipo tuna maafisa wa ustawi wa jamii. Serikali ya mtaa tuna maafisa wa maendeleo ya jamii. Serikali ya mtaa ndiko zinakotengenezwa sheria ndogo ndogo zinazoihusu jamii husika, na ndipo usimamizi namba moja wa sheria hizi ambazo sisi wenyewe tunajiwekea kwa ajili ya mustakabali mzima wa ustawi wa jamii. Anayesimamia mambo haya ni serikali ya mtaa. Nikuombe sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ikiwa ni pamoja na wenyeviti wengine wa serikali ya mtaa, wapate kufuatilia masuala haya kwa kina. Nimezisikia kero zilizosemwa hapa. Kero hizi hazikupaswa hata kuja hapa. Samahani mwenyekiti, mimi kama mama nimesikia pia uchungu. Mimi kama mwanajamii nina jukumu pia la kupiga kelele kupinga ukatili. Nina jukumu la kupiga kelele kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni za kutosha, huku serikali ya mtaa tupate haki zetu za msingi ambazo ni pamoja na ustawi wa jamii. Yaliyotamkwa hapa yote ni ustawi wa jamii. Haya ni masuala yalitakiwa yaishie serikali ya mtaa, na serikali ya mtaa inajua pa kuyapeleka kama ambavyo mwenyekiti ameagiza. Haya masuala pamoja umesema yako kwenye utekelezaji. Ninaamini kabisa yako kwenye utekelezaji, lakini naomba nitie msisitizo kwamba kama ofisi ya serikali ya mtaa inafanya kazi vizuri, haya malalamiko yasingekuja hapa. Masuala ya ajabu ya kubebesha watoto matofali, kuchapa watoto na fimbo za waya, nina uhakika hizi kesi zilikuja serikali ya mtaa. Sitaki kukuuliza ulifanyaje na umefikia wapi, lakini hili naomba niwaambie kina mama wenzangu wote kwa ujumla wetu pamoja na watoto wetu walioko hapa wanaosikia, hii ni haki ya msingi inayopaswa kushughulikiwa na serikali ya mtaa bila uoga. Ninasema serikali ya mtaa isimame kwa ajili ya haki za wananchi na sio kwa ajili ya wengine, hasa walioko juu. Naiomba serikali ya mtaa isimame kwa ajili ya wananchi kwa sababu imewekwa kwa ajili ya wananchi. Serikali kuu imeshusha mamlaka chini ili mambo yetu yote yaweze kutatuliwa huku chini. Ninaamini viongozi wetu wanafanya kwa jitihada zao na wakisimamiwa na Chama cha Mapinduzi, ambapo ndio chama tawala kilichoshika hatamu. Katibu wa chama na mwenyekiti wako hapa ndio wasimamizi wakuu, ndiyo kamati ya siasa inayemsimamia serikali ya mtaa. Mmesikia ya wananchi. Mwenyekiti wa UWT kata, ambako kule ndo kwenye kamati za maendeleo kuna kusimamia mambo yote ya maendeleo, yuko hapa pamoja na kamati yake. Siamini kama tukitoka hapa leo tukirudi kikao kijacho kama nitayasikia tena malalamiko haya, ikiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ameyasikia tuliomuomba na wengine wote huko wanakotusikia. Kwa heshima na taadhima, serikali ya mtaa iwajibike katika ustawi wa jamii. Lakini vile vile serikali ya mtaa, narudi kwako tena, hivi vikao vya huku chini kwenye matawi, naomba niseme hivi vikao vinamuhusu sana serikali ya mtaa, maana wewe ndo serikali kuu hapa.
Wetu hawezi kutoka Ikulu akaja kutatua matatizo yenu hapa serikali ya mtaa, maana wewe ndio serikali kuu hapa. Rais wetu hawezi kutoka Ikulu akaja kutatua matatizo yenu hapa. Mkuu wa mkoa hawezi kutoka huko akaja hapa kwenye tawi. Mkuu wa wilaya anaweza kuja, lakini anakuja akiitwa na serikali ya mtaa. Uongo uongo? CCM oye! Niwaombe masuala ya uchumi, nimesikia hapa shule zinawadai 500 watoto, wazazi wanalalamika hata 500 ya kula hakuna. Unamtuma mtoto 500, unamtuma tofali, mpaka inapelekea watoto kwenda kuiba, pengine inapelekea watoto kufanya mambo mengi sana ambayo pengine hatuyajui. Zile kamati zako za uchumi, serikali ya mtaa ukishirikiana na kata, ofisi ya maendeleo ya kata ukishirikiana na diwani, mwenyekiti ametangulia kusema mikopo. Naomba muwe na kamati maalumu zinazoweza kusimamia uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kuendana na mazingira yanayomzunguka na kile alichokuwa nacho. Mtarejea Biblia, Musa alipokuwa akiwavusha wana wa Israeli, alipofika akaikuta bahari, akasema nimekwama, na nyuma jeshi linamfuata. Akamuuliza Mungu wake, nifanye nini? Tunateketea. Mungu wake alimuuliza, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia, inua fimbo yako uichape bahari. Ikakatika na njia ikapatikana, wana Israeli wakapita. Na baada ya kupita, jeshi lililokuwa na kuja nyuma liliteketea kwenye maji yale. CCM oye! Kwa hiyo ni kuombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tazama watu wako kama ambavyo unawafahamu mmoja baada ya mwingine. Kamati yako ya siasa ni ya wenye viti wa mashina ambao kila mmoja anamjua mtu wake mmoja mmoja kwa majina yao na sura zao. Mzifuatilie zile familia ambazo mnajua kabisa zinahitaji msaada, msiwasubirie ofisini, watafuteni, wafuate. Kuna watu ambao hawawezi kuinuka hata wakiletewa, wanataka waletewe mpaka mdomoni. Watafuteni, ikibidi kuwalisha muwalishe. Kamati zenu za kuandika barua zile za maombi ya mikopo zifanye kazi zake kwa weledi na kwa jitihada bila kuomba chochote. CCM oye! Tuipinge rushwa kwa nguvu zote. Mwenyekiti ukisimama na taifa letu la Tanzania litasimama. Hakuna taifa bila watu, na watu wenyewe ndio sisi, na sisi ndio tuko huku kwenye matawi na kwenye mashina. CCM oye!
Mgeni rasmi oye! Hongera sana dada Maria, hongera sana.
Oye! Asante sana.
Naona muda unatupa mkono.
Amin, ngoja nimalizie. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, kamati zenu zifanye kazi vizuri ili na sisi tuone mabadiliko, na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atayaona mabadiliko, na sisi tutatoka kindaki ndaki kwa heshima, tukiwa na nguvu, tukijua rais wetu amefanya kazi. Yale mabilioni yanayoachiliwa huko juu tutayaona huku chini, wizara zetu zinavyofanya kazi, kila tunachopewa kutoka juu huku chini tutakiona, kwa sababu tuna serikali zilizothabiti na zenye uweledi. CCM oye! Sitajisikia vizuri kama sitazungumza swala la ulawiti. Kina mama moto moto, ulawiti na unajisi. Neno hili nikiondoka hapa sijalisema, litanidai kwenye moyo wangu. Mama zangu, tunakwenda wapi? Tumeyakaribisha mambo ambayo hata sasa sisi wenyewe hatujielewi. Niwaombe sana tusimamie watoto wetu, mida ya watoto wanaoingia mitaani, mida ya watoto wanaoingia kwenye vibanda umiza. Inasemekana watoto wanatembea mitaani mpaka usiku. Sasa hivi watu hawana aibu, hawana huruma, hawamjui Mungu. Mambo haya yanafanyika Watoto wenu wa kike wanaingia mitaani wananajisiwa, watoto wa kike wanafanywa hivyo hivyo. Naomba kwa pamoja, pamoja na maombi, tufanye maombi, lakini pia tufanye vitendo. Tusimame tukipinga kwa sauti kubwa. Hatutaki unajisi na ulawiti kwenye familia zetu na kwenye jamii iliyotuzunguka. CCM oye! Asante sana mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Najua hizo kesi pia ni za kwako. Kwa heshima na taadhima, mahakama umesogezewa, hospitali umesogezewa. Tunakuomba hizo kesi wenye viti msizichukulie poa. Hizi kesi ziende mahakamani saa yoyote, muda wowote, hata kama ni usiku, ikiwa kuna majambo nitashiriki kindaki ndaki. CCM oye! Kwa kuwa nimepewa nafasi ya ulezi, basi ningependa nianze kuzungumza masuala ya ulezi. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, wamama wenzangu, wazazi wenzangu, kwa heshima na taadhima niwaombe tukae chini tujitazame upya. Tumekuwa tukizilea familia zetu kwa kufuata mila, desturi na taratibu za jamii na hasa mazingira yaliyotuzunguka. Tumekuwa tukiyafanya yote kuendana na uchumi, uwezo na siasa iliyotuzunguka. Tangu enzi za babu zetu tulilelewa hivyo, lakini ajabu, kutokana na maendeleo yapo mabadiliko yanakuja kila siku. Tuna masuala ya kielektroniki, internet, na yenyewe inashiriki malezi ya watoto wetu na familia zetu, na hata sisi wenyewe na utu uzima huu bado tunalelewa kwa namna moja au nyingine kuendana na mazingira na mabadiliko yanayotokea kutokana na maendeleo. Niwaombe wazazi wenzangu, mwenyekiti ametangulia kuzungumza masuala ya malezi, sitaenda sana upande huo kwa sababu nitakuwa kama napandia maneno ya mwenyekiti wa UWT CCM oye. Nitakwenda moja kwa moja kwenye internet. Niwaombe, siku hizi kila mtu ana simu ndani ya nyumba, tunaita simu janja. Watoto wetu wana simu, mpaka mdogo kabisa, mtoto wa darasa la kwanza, ili mama awe na mawasiliano na mtoto, mama anapokwenda kazini, mama anapokuwa na shughuli zake, anataka kujua mwanaye anaendeleaje, basi simu janja ipo mezani nyumbani. Swala hili zamani halikuwepo. Mama ulikuwa unajua ukimwacha mtoto wako nyumbani na dada, basi unajua mtoto ana malezi ya dada, ulichomwagiza dada ndicho kitakachofanyika. Lakini sasa kuna simu janja ambayo na yenyewe umeiacha nyumbani, nayo inakusaidia malezi kwa namna za tofauti. Shime shime kina mama wenzangu, hizi simu janja ni nzuri sana kwa mawasiliano, lakini hizi hizi simu zinaweza kutuharibia malezi ya watoto wetu kiasi kwamba mwanao anaishi dunia nyingine na wewe umeishi dunia nyingine, unamlea mwanao kidunia nyingine wakati yeye hakuelewi, ameshavuka mipaka, anaishi Marekani, Uingereza, yuko Dubai, yuko kote dunia nzima, wewe hujui mwanao anachokifanya. Mwanao amejifungia chumbani, hujui anachokifanya. Tayari yupo ana date kwenye simu, ana maboyfriend kwenye simu, ana watu wanaomfundisha vitu wanavyomfundisha kwenye simu, hutakaa ujue ni nini. Mtoto ni mjanja kuliko wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuwe makini, tusikatae maendeleo. Maendeleo hayana budi kuja, lakini sisi ni lazima tuyasimamie haya maendeleo Kuhakikisha yanakuja kwa faida zetu sisi wenyewe. Wanawake oye! Hizi simu zimekuwa za kuvunja ndoa zetu. Sasa hivi nikitoa maiki hapa nikaruhusu malalamiko ya kina mama hapa juu ya ndoa zao, kila mmoja atakueleza lake. Tukihesabu ndoa zinazovunjika kwa sababu ya simu hatutazimaliza. Takwimu zinaonyesha ndoa zinavunjika kila siku. Kifanya uchunguzi, sababu kubwa simu. Tuwe makini, tuwe makini. Zipo ndoa ndio zinazovunjika kwa sababu ya unyanyasaji. Unyanyasaji uko wa aina nyingi. Kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyasaji wa kiakili, kuna unyanyasaji wa kisaikolojia. Mwenzako anafanya mambo ya kujirudia rudia au makosa ya kujirudia rudia yanayokutesa akili kiasi kwamba nina uhakika tukienda kupima watu akili, tukianza na wakina mama, si ajabu nusu yetu hapa wote tumeshadata. Uongo kweli? Ya mtaa ameyasikia tuliomuomba, na wengine wote huko wanakotusikia. Kwa heshima na taadhima, serikali ya mtaa iwajibike katika ustawi wa jamii. Lakini vile vile serikali ya mtaa, narudi kwako tena. Hivi vikao vya huku chini kwenye matawi, naomba niseme hivi vikao vinamuhusu sana serikali ya mtaa, maana wewe ndio serikali kuu hapa. Rais wetu hawezi kutoka Ikulu akaja kutatua matatizo yenu hapa. Mkuu wa mkoa hawezi kutoka huko akaja hapa kwenye tawi. Mkuu wa wilaya anaweza kuja, lakini anakuja akiitwa na serikali ya mtaa. Uongo uongo? CCM oye! Niwaombe masuala ya uchumi, nimesikia hapa shule zinawadai 500 watoto, wazazi wanalalamika hata 500 ya kula hakuna. Unamtuma mtoto 500, unamtuma tofali, mpaka inapelekea watoto kwenda kuiba, pengine inapelekea watoto kufanya mambo mengi sana ambayo pengine hatuyajui. Zile kamati zako za uchumi, serikali ya mtaa ukishirikiana na kata, ofisi ya maendeleo ya kata ukishirikiana na diwani, mwenyekiti ametangulia kusema mikopo. Naomba muwe na kamati maalumu zinazoweza kusimamia uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kuendana na mazingira yanayomzunguka na kila alichokuwa nacho. Nitarejea Biblia. Musa alipokuwa akiwavusha wana wa Israeli, alipofika akaikuta bahari, akasema nimekwama, na nyuma jeshi linamfuata. Akamuuliza Mungu wake, nifanye nini? Tunateketea. Mungu wake alimuuliza, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia, inua fimbo yako uichape bahari. Ikakatika na njia ikapatikana, Wanaisraeli wakapita. Na baada ya kupita, jeshi lililokuwa na kuja nyuma liliteketea kwenye maji yale. CCM oye! Kwa hiyo ni kuombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tazama watu wako kama ambavyo unawafahamu mmoja baada ya mwingine. Kamati yako ya siasa ni ya wenye viti wa mashina ambao kila mmoja anamjua mtu wake mmoja mmoja kwa majina yao na sura zao. Mzifuatilie zile familia ambazo mnajua kabisa zinahitaji msaada, msiwasubirie ofisini, watafuteni, wafuate. Kuna watu ambao hawawezi kuinuka hata wakiletewa, wanataka waletewe mpaka mdomoni. Watafuteni, ikibidi kuwalisha muwalishe. Kamati zenu za kuandika barua zile za maombi ya mikopo zifanye kazi zake kwa weledi na kwa jitihada bila kuomba chochote. CCM oye! Tuipinge rushwa kwa nguvu zote. Mwenyekiti ukisimama, Na taifa letu la Tanzania litasimama. Hakuna taifa bila watu, na watu wenyewe ndio sisi, na sisi ndio tuko huku kwenye matawi na kwenye mashina. CCM oye!
Mgeni rasmi oye! Hongera sana dada Maria, hongera sana.
Oye! Asante sana.
Naona muda unatupa mkono.
Amin, ngoja nimalizie. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, kamati zenu zifanye kazi vizuri ili na sisi tuone mabadiliko, na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atayaona mabadiliko, na sisi tutatoka kindakindaki kwa heshima, tukiwa na nguvu, tukijua rais wetu amefanya kazi. Yale mabilioni yanayoachiliwa huko juu tutayaona huku chini, wizara zetu zinavyofanya kazi, kila tunachopewa kutoka juu huku chini tutakiona, kwa sababu tuna serikali zilizothabiti na zenye uweledi. CCM oye! Sitajisikia vizuri kama sitazungumza swala la ulawiti. Kina mama moto moto, ulawiti na unajisi. Neno hili nikiondoka hapa sijalisema, litanidai kwenye moyo wangu. Mama zangu, tunakwenda wapi? Tumeyakaribisha mambo ambayo hata sasa sisi wenyewe hatujielewi. Niwaombe sana tusimamie watoto wetu, mida ya watoto wanaoingia mitaani, mida ya watoto wanaoingia kwenye vibanda umiza. Inasemekana watoto wanatembea mitaani mpaka usiku. Sasa hivi watu hawana aibu, hawana huruma, hawamjui Mungu. Mambo haya yanafanyika hovyo. Watoto wenu wa kike wanaingia mitaani wananajisiwa, watoto wa kike wanafanywa hivyo hivyo. Naomba kwa pamoja, pamoja na maombi, tufanye maombi, lakini pia tufanye vitendo. Tusimame tukipinga.
Angaza Maisha na Saadat TV.